Kumheshimu Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria anatuonyesha uwezo ama kipaji ambalo mwanaye Yesu Kristo ako nayo. Najua vema kuwa sijawahi kuzungumza na Wakristo wa Kristo Mfalme, Kristo Mfalme, Kristo Mfalme, Kristo ambaye anajua yote, mfalme wa dunia, mfalme wa anga na mbingu, mfalme ambaye anajua mipango yote, hasa mwaka huu wa 2025. Na mbona nizungumze na nyinyi hivi, msiwaregeshi kwa kuona kuwa lazima sasa turudi kwa hali ya washa ama sherehe, wine, si ndio? When you see wine, it means there is celebration. Eh? There is celebration when people are happy. Eh? Yes, it's a joy. Eh? Hakuna manunguniko hapo, lakini hapo kukawa wine imeisha. The source of joy ikawa imekatika. Sasa imbidi mama ambaye anajua anataka watoto washibe, ameangalia mbele, akaangalia nyuma, akaona hapa hivi mwenye karamu ataenda akiwa ameshikwa na haya, afanye nini? Lazima atafute the father of miracles, si ndio? Na the father of miracles wakati huu ni nani? Mtoto wake. Na lazima angalie njia ya kuzungumza na yeye vizuri ili asaidie sherehe hii. Mara nyingi utajipata mahali kama hapa, pale ambapo ulitaka kitu iwe vizuri. Unajua harusi ukifanya kuandaa, ukifanya kuandaliwa, eh? Mipangilio ni mengi sana, alafu kitu yenyewe inafanyika kidogo inaweza haribu hiyo harusi. And you find that the bride and the bridegroom wanaweza kukasirika miaka yao yote kwa something happened, lakini leo Yesu yuko katika karamu hiyo ya Kana. Mbona niwarejeshe Galilaya, the first miracle of Cana. I am speaking to you nikijua vema kuwa with Mary all is possible, and if you have recourse to him and you go back to him, then you can regain self-confidence. Confidence. With Mary, I am telling you quite well that you better separate the light and the darkness, and you separate the fire also. But you can never separate Blessed Virgin Mary and the Son, Jesus Christ. I am speaking to you very well, nikijua kuwa siwezi kunena kama nabii Isaya in 765 BC, na anapoanza kwanza 740 anapoanza kazi yake ya unabii, alijua vema kuwa tuito Isaya kuwa the woman of Zion shall come one day, and that woman of Zion is going to bore a son, ambayo huyo son ni Yesu Kristo mwenyewe ambaye atakuja kuleta tumaini kwa wote ambao watampokea. And I am speaking to you knowing quite well that that time Yesu Kristo alisema kuwa wakati wake haujafika, muda haujafika. Kuna wakati ambao anasema sasa muda umefika, right? Umefika na sasa mwana wa Mungu anaenda kuhukumiwa, lakini bado alionea huruma kikao hicho na akafanya kuwasaidia. Na mbona nizungumze na nyinyi hivi? Nazungumza na nyinyi nikijua kuwa God always wins. Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha kamwe kwa mpangilio ambao umefanya kuweka. Na ndio kwa maana usiogope ile talanta ambayo uko nayo, chochote ambacho uko nayo ni Mungu amefanya kuiratibisha, aiweke vema vizuri sana. Ni wewe kusali tu, msije mkawa na matabaka jinsi Wakorintho walikuwa na matabaka in 51 AD. Mbona nizungumze na nyinyi hivi leo? Chloe haizi kuwa, Priscilla na Aquila hawako, na mna ambaye nitafanya kumtuma kama Paulo. Ilikuwa it's a cosmopolitan city. Hamna ambaye nitafanya kumtuma. Yule ambaye nitamtuma ni Yesu Kristo aje kwetu, na ndio hivyo mmefanya kumpokea, mmempokea kwa usikivu wenu, mmempokea kwa wito wenu, mmempokea kwa kuja kanisani, mmempokea. Ukiangalia vizuri unasema ah, kweli jinsi Papa Benedicto alivyoandika Introduction to Christianity Yetu. Mary is the true Zion. Mary is the true Zion. Loyola naye mwenyewe akiandika spiritual diary atasema Mary is the gate and part of grace. Neema yake tu kila kitu inakuwa sawa, na kama kila kitu inakuwa sawa, basi haifai hata ninene maneno ya watakatifu wote, not watakatifu wote Francis, haifai ninene kuhusu wanasema nini kuhusu Mary, haifai ninene kuhusu Agustino anasema nini kuhusu Mary, haifai ninene kuwa mtakatifu Aquino anasema nini kuhusu Mary, ama Papa Francisco alisema nini kuhusu Mary. Kitu ambacho inafaa ninene ni kuwa you must now stir up the fire of your faith, knowing quite well that God will never abandon you. And if you have recourse to Mary, it does not mean that you are worshiping her. No, we are honoring her because you can never love the Son and hate the mother. And that's why every prayer that anatupeleka, anafanya kumpelekea mwanaye, inafanya kusikilizwa. Ndio hivyo. Usije ukaambiwa kuwa wewe unaposema rozari wewe basi umeenda fanya kichwa yako imeenda basa. No. Rozari ama devotion ambayo unafanya kuisema hiyo inayo msingi yake. You are putting yourself under the umbrella of faith. And that faith is what the mother told them. Listen to what he tells you. And the miracle happened. What would happen if Christ would not perform that miracle? Would it be the end of the celebration? Yesu Kristo hawezi kuacha uaibike. Na leo hata wacha uaibike, this Dominika ya pili amefanya kuangazia, knowing quite well that you are now surviving in hope against hope. Unajua vizuri kuwa lazima uwe na tumaini, you are pilgrims of hope, na unaangalia mbele ukijua ima faima kuwa